Kwa ajili ya shughuli zetu za kujitunza, kujikwamua kiuchumi. Samia oye! Mama Samia oye! Ndugu zangu, kikubwa ni kuwa waaminifu, waadilifu. Hizo ndio sifa za viongozi. Ukiwa mwaminifu na mwadilifu, naamini utaunganisha wenzako vizuri, lakini pia utakuwa ni mshauri mkubwa katika swala unalolisimamia. Mimi niwaombe viongozi ninyi, lakini pia wale ambao watakaochaguliwa, sifa hiyo tuwe nayo. Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ametupa nafasi sisi wanawake wengi za kuongoza nchi hii. Naomba tumpigie makofi. Na kwa niaba ya wanawake, mimi namwahidi tutatekeleza wajibu wetu, tutamsaidia na tutafanya kazi kwa uadilifu mkubwa kulinyanyua taifa hili. Na naamini viongozi wenzangu mliomo humu wote tutaenda kuhakikisha taifa hili linanyanyuka. Sasa hivi linaongozwa na mwanamke, wapo wanaume bado wanabeza, lakini niwaambie wanawake tuna uwezo mkubwa kuliko hata ninyi wanaume. Na hili tunaenda kulionyesha kwenye awamu hii. Sio tu Watanzania watambue, lakini hata ulimwengu utatambua kwamba wanawake wana uwezo mkubwa wa kuongoza kuanzia familia mpaka taifa. Wanawake oye! Wanawake oye! Nilisema nina ndoto, Mheshimiwa Mbunge amesema, nataka ndugu zangu wanawake wa Pwani tutengeneze jambo kwa ajili ya Mheshimiwa Rais. Maelekezo ya serikali ni kuhakikisha tunakuwa na industrial park katika kila mkoa, katika kila halmashauri, ambayo wanawake wanakuwa na maeneo yao ya kufanya biashara. Na sisi kama serikali tayari tumeanza kutenga maeneo katika kila halmashauri, kuweka maeneo kwa ajili ya industrial park ambazo zitawawezesha wanawake kwenda kufanya biashara zao. Lakini maeneo haya yanahitaji uwekezaji mkubwa wa mitambo na mambo mengine. Mara nyingi tangu nimefika hapa nimekuwa nikimshirikisha pia Mheshimiwa Mbunge. Kwa kweli Mheshimiwa Subira Mgalu kama wajumbe waliopita amekuwa akijitoa sana kwa ajili ya wanawake wa mkoa wa Pwani. Yaani hili halipingiki, mimi nasema kwa dhati ya moyo wangu, tangu nimefika hapa, kila mkutano, kila uwezeshi yuko mstari wa mbele. Subira Mgalu oye! Mama Subira oye! Lakini niwaambie mkoa wa Pwani mna kiongozi.
Mitano tena. Mitano tena huyo.
Sasa mimi nasema kama tuna mwenyekiti yuko vizuri, labda tuna mbunge wetu yupo vizuri, ninyi ndio viongozi wa kuunganisha wanawake katika huu mkoa.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Hivi tunashindwa kufanya kitu kikubwa kwa ajili ya wanawake ndani ya huu mkoa?